إن يكن منكم 100 يغلبوا.
يوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون.
فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون.
إنه بكل شيء عليم.
فرعون ائتوني بكل ساحر عليم.
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa taasisi ya Al-Hikma Foundation kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika mashindano haya makubwa ya Qur'an tukufu yanayofanyika kwa mara ya 24 ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Naipongeza sana taasisi hii kwa kumudu kuyaendeleza mashindano haya kila mwaka kwa mafanikio makubwa na kuhudhuriwa na washiriki kutoka nchi mbalimbali za Afrika. Kwa kweli tukio hili ni kubwa mno, si kwa Tanzania peke yake bali kwa dunia nzima, jambo ambalo linachangia katika kuitangaza nchi yetu kimataifa. Kwa hakika sifa za kufanyika kwa tukio hili hazirudi tu kwa taasisi ya Al-Hikma bali ni kwa Watanzania wote. Tanzania imekuwa ndio nchi ya kwanza kufanya mashindano makubwa kama haya ya kusoma Qur'an hadi kufikia kujaza viwanja vya mpira kwa wakati mmoja. Hii inaonyesha wazi ni jinsi gani waandaaji wa mashindano haya walivyokuwa makini na wenye uweledi wa kutosha kuwezesha mashindano haya kufanikiwa kwa kiwango kikubwa kama tulivyoshuhudia sote hivi leo.
Mshindi wa kwanza wa mwaka huu ni kijana Ibrahim So kutoka Ivory Coast, kijana mwenye miaka 14.
Takbir!
Kijana mwenye miaka 14.
Takbir! Tak tak takbir!
Amepata alama 98.96.
Konvoa hiyo.
Miaka 14, 98.96 toka Ivory Coast.
Mwamba wa leo kutoka Ivory Coast, zawadi yake dola za Kimarekani 10,000 sawa na milioni 27 kutoka PBZ, pamoja na medali ya dhahabu yenye thamani ya shilingi milioni 3,200,000 kutoka Ge.